Masagara, Masagara bwana, maliza game bwana.
Game gani unataka nimalize?
Game ya Chelsea.
Bwana, na nilikwambia ni Liam football. Ni Liam football na Carrick football. Hizo ndio zinakula sahihi. Mimi nilikuwa nashangaa ati first half Chelsea imepiga 2-0. Hii Chelsea United inapiga 2-0 aje? Nikajua ni team of comeback. Liam amekafanya afanya mambo yake. Na bao ikaisha 3-2. Bwana, what a comeback bwana. Hii Chelsea ikianza kuwin hivi. Jua what next? What next?
Guess what, boy?
Carrick ball. Carrick ball. Kesho Fulham wakuja na gunia. Kesho Fulham wakuja. Chelsea wakiwin unajua ni rahisi. Ni rahisi kwa Manchester United. Wakianza na hii furaha hii. Hii furaha inaenda mpaka kesho. Hata hao kesho wanasimama na Carrick ball. Ai bwana, huyu Liam kwani alikuja kufanya nini huku Premier League? Yaani ni din din. Umeona hiyo nini? Umeona hiyo sub? Umeona hiyo sub zinafanya?
Nimeona.
Au ni mbaya huyu? Huyu kocha ako sawa. Tuesday tuko na yeye tena. Sasa kuna Arsenal. Sasa kuna Arsenal. Tunaingia hapo Emirates. Carrick tunabeba hizo mabao. Hapo lazima tufike finals kama Chelsea United. Ni mbaya.
Ala.
Ai, Liam hawezi tuangusha. Liam hawezi tuangusha.
Na Chelsea imepiga remontada. Yaani Chelsea imepiga comeback na huwa hivi bwana West Ham. Hapana, Rosemary apimwe. Hii ball ya Liam, hii ball ya Liam waiangalie vizuri bwana, hapana. Na Tuesday niko na yeye. Tuesday niko na Chelsea na napiga remontada, hapana. Kwani akina nini walikuwa wapi? Kwani akina Cucurella walikuwa wapi game ikianza? Walikuwa wapi bwana? Hapana, hii timu ipimwe. Hii timu ipimwe. Anyway, hiyo kierere ya comeback msikuje na Emirates Stadium. Msikuje na Emirates Stadium kambaya, itakaa mbaya. Emirates Stadium ni nyekundu na London ni nyekundu. Chelsea mko na bahati mmepiga remontada leo, wapigangi remontada hawa. Hawapigangi remontada hawa.
Hao watu wametudanganya mambo ya Liam ball tumemaliza. Tunabaki na Carrick ball. Nimewasupport wa kutosha bwana. Leo nilikuwa na nyinyi lakini angalia. Tuko dingli zaidi ya tatu. Hii ni mpira gani? Liam kazi ni kukana pepa, kukana kila karatasi kila time, kuonyeshana. Karatasi za ile tactic bao mbili. Hapana, nyinyi Chelsea pia muende huko. Sasa hivi baki Carrick ball peke yake, Carrick ball. Carrick ball. Mambo ya Liam.
Haya, mimi sioni Chelsea ikifanya kitu bwana. Yaani zinaingia kuingia sama vile. Assist ni ya Wan Bissaka. Taka mbaya, Chelsea sasa watafanya aje? Warudi hapa wafunge nini? Juzi wako home. Wasirudi second half, taka mbaya, wa Chelsea hawawezi. Bride of London, bibi ya London aibu. Aibu.
Liam Rosenior, toa Madigaga manze uone game. Liam Rosenior, toa Madigaga na weke Palmer second half. Weka Pedro Neto, weka Caicedo. Bana wako wapi? Bana watu wangu wa Chelsea. Mkipiga West Ham comeback, bana mniite kondoo. I'm very ready kuitwa kondoo jameni. Pafos mlinitusi, Napoli mkanitusi, lakini leo kama nyinyi ni wanaume, bana mniite kondoo jameni. Sababu nataka niwaambie hivi, hamwezi piga comeback. Alafu next week Tuesday ni Arsenal bwana. Yaani tunatoka kwa vikombe kama T-bag. EPL msahau, Carabao mnatolewa, Champions League pia mnatolewa, FA Cup mtafika wapi jameni? Bana Rosenior ball, Carrick ball, Rosenior ball, Carrick ball. Kesho Carrick ball siku yake imefika. Siku yake imefika.
Chelsea 0, West Ham 2. He, imekaa mbaya watu wangu, imekaa mbaya lakini kwani ni nini? Tuko Stamford Bridge, the home of comeback. Hapa hai, wacha waenjoy tu. Sasa tulikuwa tunapatia maadui furaha. Wacha waenjoy juu hapa tunakuja na comeback. Hii game ni yetu bado. Points tatu lazima zi remain hapa Stamford Bridge. Usitishi.
Acha nijijaze sasa. Ni half time. Chelsea iko chini 2-0. West Ham inaongoza, na kama unajiamini sana, shika dhao yako hivi na mkono, patia Muhindi, ambia Muhindi ndo hii. Ekelea hii game inaisha over 4.5. Mi ndo nimekuambia hii game itaisha over 4.5, na mimi ndo nimekuambia hii timu italipia. Hakuna venye itafanya nili. Tunapigwa aje tu na West Ham of all the teams? Kwani Rosenior ball imegeuka kuwa ball ya nani? Ya Maresca. Tunashinda leo, kesho tunashindwa. Hii najua. Hii najua. Si tulipiga Napoli. Si Napoli walikuwa nashinda. Tukashinda ngapi? 3-2. Ekelea Chelsea kichwa. Uko na dhao hapo? Ekelea Chelsea kichwa. Mimi naaminia timu yangu. Kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya. Tupatane full time. Hii game ikienda vibaya sana tutamaliza draw. Ikienda vibaya sana.
Hii ni Chelsea my friend. Wewe!
Tunakumbuka hata Napoli walikuwa wametupeleka mbio hivyo. Lakini tulipiga comeback. So nilikuwa naaminia my boys na Liam Rosenior.
Unene.
Yoyo.
Chelsea with a very incredible comeback against Game imekuwaje?
Against West Ham. Ah, imekuwa noma sana. Niliishi kuambia Stamford Bridge is the home of comeback. Hawanisikiangi.
Ile remontada ulikuwa na expect venye uliona first half game ilikuwa 2-0.
Okay, si unakumbuka hata Napoli walikuwa wametupeleka mbio hivyo. Lakini tulipiga comeback. So nilikuwa naaminia my boys na Liam Rosenior. Nilikuwa najua hawezi tuangusha.
Sasa unadhani shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa lineup ya kwanza. Si unaona after tulifanya changes. Tulikuwa tu noma.
Garnacho.
Garnacho, jamani, Garnacho kuna time huu slack. Kama hii game ya leo alikuwa ameslack vibaya sana. Lakini kuna time pia yeye who rise up. So Eh?
What are your main talking points kwa hii game? What are your main talking points kwa hii game? Your main talking points.
Main talking point. Enzo Fernandez. Enzo Fernandez has played his A game today. No.
A game gani ama ni juu ameweka bao ya kamba?
Wachana na bao. Tuongee tu play yake ilikuwa noma. Hiyo nayo hatuwezi sahau. Aya, zile nini after second half changes Liam amefanya pia zenyewe zimetua.
So umesema Liam clock it.
Clock it. Liam naye ni mnoma, hapigwi hii season kabisa.
Liam the last five games ameshinda zote.
Zote.
Unasemaje about that guy?
Nilisema I don't judge a manager until I see his results. And let me tell you, until now, he's proven me right.
Ahead of sasa utaambiaje mafans wa Chelsea sasa?
Mfano wa Chelsea, hii team ni noma. Hii team ndio noma siku zote. Mtu asiwahi kuambia kitu, usiwahi tishiwa na fan yoyote wa timu ingine.
Joao Pedro bana, utuambie huyu Liam alikupatia nini? Joao Pedro, utuambie huyu Liam Rosenior alikupatia nini bana? Yaani tangu Liam aanze kuchezesha hizi game zetu, kila siku unafunga tu. Kila siku unafunga. Yaani unataka kuona neti. Ukiona neti ni ndakas. Ukiona neti ni bao ndetu ndetu tu. Yaani Joao Pedro, huyu Liam alikwambia nini? Huyu Liam alikwambia nini? Ai Liam, you have changed our lives bana. Yaani sasa ni furaha tu. Furaha tu. Joao Pedro huku anafunga tu. Celebration kila wiki ni hapa tu. Ni hapa tu. Ai, Joao Pedro bana. Joao Pedro, hii ni show off bana. Mabao tamu hata kuliko ndoa. Ai!
Weke Enzo Fernandez na Liam Rosenior. Bwana kupigwa labda ngeta. Kupigwa labda ngeta. West Ham makosa wamefanya ni kukuja second half. Wanakujia nini second half? Wanakujia nini second half? Liam Ball ni ya second half. Hata Napoli first half walikuwa wanalead na bao mbili. Second half tukamaliza kazi bwana. Anaitwa Enzo Fernandez, vice captain, vice captain. Hapa darajani hakuna pointi ya mtu, hakuna pointi ya mtu. Liam Rosenior, Liam Rosenior au ni Mourinho huyu? Huyu ndio Mourinho awachiwe ligi ya bebe. Kupigwa, kupigwa bwana, labda ngeta bwana.
Buda.
Yes.
Hey, Master Vibe.
Huh? Noma sana.
Furaha iliyojaa.
Furaha imejaa.
Utaambia nini watu wa Chelsea bana leo?
Nitaambia mafans wa Chelsea watulie. Hii timu tunaijua.
Hey, Umesema ni comeback.
Sasa hii ni ma comeback. Kama si comeback hiyo si game yetu.
Napoli tulifanya the same.
Comeback.
West Ham tumefanya the same.
Comeback.
Nini imebaki?
Ni hiyo hiyo next ni Arsenal.
Ni Arsenal na tunacheza nayo.
Hiyo tunataka comeback.
Arsenal tutaua.
In fact tutangoja tupige bao mbili then turudie hizo bao zote mpaka ile ya last week. Sasa ni comeback Tuongezee tena moja, yes.
Tatu na tuongezee moja tumalize na nne. Ni mbaya.
Ni mbaya sasa anaitwa Liam.
Na utaambia kuna watu wa Manchester walikuwa wamekuja hapa wengi sana, parking lot ya bano zimejaa. Walikuwa wamekuja ati kukaza.
They never learn. Hii ni Chelsea mpya.
Unakazia hadi we Chelsea.
Hizi Chelsea ya Maresca unajua.
Liam.
Hii ni Chelsea ya Liam.
Liam football.
Na tulisema Liam akiingia watu watafanya ni watalia. Liam watu watalia.
Akiingia Watalia.
Na ameshafika.
Ni ukweli. Lakini Carrick, venye Carrick kumekaa ni kama kesho pia atatu prove wrong.
Sasa ni Carrick ball na Liam ball ndio zinakula hii town. Hii town sasa ni Carrick ball na Liam ball.
So umesema kesho Manchester United wanaweza pia shine.
Sisi tukisha win Man U pia na win huwa. Si ni hivyo?
Oh, so ni obvious.
Si ni hivyo?
Ni sure bet.
Sasa ni makocha wapya ndio wanakula sasa hii.
Game tumesema mkuje muone hapa Abanos. Kila kitu iko. Ni nini umengoja? Magame zinawiniwa hapa Abanos. Vikombe zinabebewa hapa.
Enzo umesave dunia sasa. Enzo Fernandez amesave dunia. Nilikwambia bwana Enzo wakianza mambo hivi sasa. Sasa Fernandez mwingine kesho anafanya mambo yake. Enzo Fernandez ameanza tu vizuri. Na tuko na Bruno Fernandes tena na anacheza na Fulham. Muanze kuombea Fulham. Muanze kuombea Fulham. What a comeback. Hiyo bao ya tatu umeona venye imepigwa? Venye imepangwa. Bwana Chelsea wako sawa. Tulisema sisi ni Chelsea United. Tukiwa support na wanatusupport, tunaenda hivi. Adui ni moja. Adui ni gani?
Ni mmoja.
Adui ni gani?
Arsenal.
Nani ya?
Arsenal.
Nani ya?
Arsenal.
Lazima shuke hapo juu. Ni mbaya sasa hii. Tuesday. Tuesday. Enzo Fernandez kama hivyo hivyo amefanya leo.
Liam Rosenior, I wish I met you earlier. Hizo ni mambo gani coach unafanya? Yaani unatufanya tunakasirika, alafu second half unafanya tunafurahia tena. Ai, huyu coach ni gafa bana. Huyu coach ni mjamo, coach ni mjamo na Liam Ball sahi. Ati Chelsea haiwezi piga comeback. Kama si comeback hiyo sio game yetu. Kama sio comeback hiyo sio game yetu. Sasa kila game ni comeback. Si Napoli tulipiga comeback. Si hii tumepiga comeback. Next sijui tunacheza na nani? Ni Carabao. Si ni Carabao? Tunacheza na nani pale? Si ni Arsenal? Hiyo pia kuna comeback. Sasa ni Chelsea ama comeback tu. Ni Chelsea ama furaha, tunapatia maadui furaha, second half tunajipatia furaha. Hiyo ndio timu yangu. Mimi najua timu yangu bana. Hii ni Chelsea. Hii timu ni mbaya. Hii ni world champion. Ai, hii timu ni mbaya. Hii timu itaniona furaha. Inaitwa Liam Ball. Huyu kocha pigangwi. Yaani West Ham wamekuja pale wakashindwa kucheza ball, wakaanza vita vita, pia tumewashinda wakakula red card. Wakwende na huko. Hii timu ni mbaya. Timu ni mbaya wewe na timu ya Liam.
Inaitwa Liam Rosenior Ball. Liam hii season hapigwi, eh? Kazi ni kuwin ama kuwin. Hakuna any other option. Mlikuwa mnasema akikuja ati profesa atakuja kupigwa. Wewe ushaiona profesa analemewa na kazi yake? Ushaiona? Eh? Professor, brilliant students, combination, perfection. Hii kikombe mfiche hii.
Joao Pedro apimwe. Joao Pedro use kwa Chelsea achunguzwe na apimwe jamani, hapana bwana. Huyu Brazil ni mkali, amekuwa sumu. Yaani kila game anafunga bao. Anafunga against Napoli, anafunga against leo West Ham. Bana Joao Pedro, unatumia dawa gani? Yaani umeamua kuwa kama akina Ronaldinho, umeamua kama Ronaldo ule nani alikuwa Brazil. Hapana bana Joao Pedro. Yaani umefunga bao, ukarudisha Chelsea kwa game. Ai bana Joao Pedro, na umetokea bench jamani. Na ungeanza game, ungepiga bao ngapi? Bana Joao Pedro, mambo yako nimekataa. Bana upimwe. Yaani lazima Chelsea ishinde. Yaani lazima Chelsea ishinde. Lakini haino madugu wangu wa Chelsea, congratulations. Nimefurahi vile imeshinda. Ni sawa tu.
Ni sawa, ni sawa, Chelsea umewin na ukaingia top 4, lakini hiyo position ni yangu. Kesho lazima ninyoroshe hiyo Fulham. Kwanza hapa Old Trafford, Fulham less than 4 goals, hiyo ni loss. Lazima niongezee goal difference, lazima nichukue points 3 niingie top 4. Tuko ndani ya title race pia sisi Manchester United. Tunakuja.
Sisi tushashinda Rosenior ball, tushashinda. Sasa kazi ni kungoja Carrick ball. Hiyo tu. Carrick ball. Najua hawawezi niangusha. Sasa kesho ni sisi na Carrick ball. Manchester United msituangushe. Juu mkituangusha tutacheka. Tunangoja hii game. Lakini mimi naaminia Manchester United. Hakuna venye wao makocha wenye wamekuja wageni mmeishi kutucheka sana. Akina Arsenal wametucheka, timu zingine mnatuchekanga mkiona timu zetu zikifungwa, si ndio? Sasa saa hizi ni Rosenior na Carrick ball. Tumemalizana na Rosenior, kesho ni Carrick ball. Tuko hapa hivi macho. Alafu sasa sisi wote tu shift Rosenior ball on Tuesday. Hey, sasa hizi sisi tunangoja Carrick ball. Hakuna kitu kingine. Hizo ndo vitu zina matter at the moment. Nothing else. Hizo ndo vitu tu zina matter at the moment. Hatutaki kitu ingine. Rosenior and Carrick ball. That's all.
Wanaitwa Chelsea, mandugu wangu wa London. Hakuna venye ndugu wake mkubwa wa Arsenal angeshinda alafu Chelsea wa lose. Hakuna venye Chelsea ndugu wangu wa London ange lose bwana. Bana timu za home Chelsea imekanyaga mtu bwana, kama ndugu wake alikuwa away Arsenal. Anyway, Chelsea congratulations. Bana najua hii wiki tunabeba free kwa bodaboda. Hii wiki Chelsea wameamua lazima washinde. Yaani Liam Rosenior walisemaga tushinde game tatu kifuatana. Liam Rosenior unatumia mambo gani? Nilikwambia utoe Madigaga uone game na ukakubali ukatoa miwani. Kweli umetoa miwani, Chelsea imeshinda. Nimekubali nyinyi wakali Chelsea. Hey!
Buda. Kwa uko niambia unaenda wapi buda?
Rada? Buda, watu wanafikiria ati yo ati 90 nini ati buda mnapigwaje tunapigwaje home bro? Eh? Na timu iko relegation mtu wangu ushasikia wapi mtu wangu? Eh? Mnafikiria ati yo buda sisi nataka tu game ikuwe fun tukiwatch watu wanabamba wanabambika mtu wangu. First half kwanza tupige mbili kwanza tutulie tuonyeshe mtu wangu second half. Tuna come back mtu wangu tuna come back umeona? Umeona mtu wangu hiyo come back?
Prime na ya Man U.
Si Buda nakwambia ni hivyo design mtu wangu. Nataka za tuongoje za Tuesday mtu wangu, acha tu come sasa tuangalie watu Arsenal wanatakaje mtu wangu sawa? Vikombe mnataka kuchukuaje mtu wangu? Na kama zaidi timu inakula mtu wangu, ni timu iko na kocha mpya mtu wangu, zaidi mbaya. Wewe jua zaidi mbaya mtu wangu, acha tuongee Tuesday sawa? Uko rada?
Wazi wazi kaka.
Eh? Usibonge sana mtu wangu, umeona timu eh? Umeona timu mtu wangu? World Champions baba. Na umecheki vile tunafanyanga? Come back polite eh? Msifikiri tunacheza hivyo mtu wangu tabonga jo.
Huyo ni ndugu yangu Chelsea amefanya comeback hapo Stamford Bridge. Makosa West Ham walifanya ni kurudi second half, na wajua huyu ni Liam Rosenior. Liam Rosenior ball saizi inafanya hadi comeback. Ai, hata mshajua results za kesho. Ndugu yangu ashawakilisha hapo Stamford Bridge. Kwa hivyo pale OT Fulham tuko na results. Nishikilie hapo namba 4 Chelsea. Narudi kesho juu lazima nipige Fulham, lazima niwapige. Hey, lakini Chelsea umecheza game fiti kwanza second half.
Na iwe funzo kwa wenye tabia kama hizo zenye wakidhani wakiwa na bao mbele yetu ati watatushinda. Guess what boy, you are next. Achana na Leeds United. The kings of comebacks are ndo wameingia sasa. Unageukia mwenzako unamwambia the kings of comebacks are around. Hii timu ni mbaya saa hii. Ukipatana na Liam Rosenior ball unatoroka. I'm out.
We are the kings of London. We lead, they follow. This is Chelsea, the only team in London with an UCL trophy. The only team in London with all European trophies. These other teams, they're just shit. This is Chelsea. Come on you, Chelsea. The biggest club in the whole world and some parts of heaven. This is the biggest club, Chelsea. Come on you, Chelsea. The biggest club. Ai, West Ham walikuwa wanataka kupiga nani? We are the biggest club. Now shut your mouth. Shut your beaks. You West Hams. West Hammers.
Liam Rosenior apimwe. Liam Rosenior, tumekubali kweli wewe ni coach. Tumekubali kweli uko na tactics jameni. Yaani ulikuwa umeweka mabao bench. Zimetulia pale. Lakini Liam Rosenior, tunajua Chelsea wako na vikombe zote. Wako na EPL, wako na Champions League, wako na Carabao, wako na FA, wako na Conference, wako mpaka na Club World Cup jameni. Bana Liam Rosenior, on Tuesday wacha Arsenal tukupige jameni. Utuhurumie. Hatuna vikombe pale Emirates Stadium. Ni miaka mingi. Arteta pale hajabeba vikombe. Wacha tukupige tu on Tuesday, tubebe kikombe Rosenior. Yaani umeamua aje? Umesema wewe kupigwa labda ngeta, lakini Rosenior, wacha tukupige on Tuesday, sisi kama Arsenal tubebe kikombe ya Carabao jameni. Tuko na dry spell. Tunaweza kufa. Wanasema ni vizuri kubadilisha oil. Wacha tubadilishe oil at least to feel poor. Tuko na dry spell ya miaka mingi jameni. 35 years bila kubeba Carabao Cup. Ai, ni mingi. Rosenior tuhurumie. Marc Cucurella apimwe. Marc Cucurella defender wa Chelsea achunguzwe na apimwe jameni. Yaani Marc Cucurella amekuwa kama Patrick Dorgu. Anapiga bao gani hiyo? Kichwa kama teke. Yaani ameamua kudive kwa maji. Alikuwa anadive kwa maji ama anafunga bao. Bana Marc Cucurella imekana mambo yako. Yaani utoke bench, ukuje upigie Chelsea bao, ikuwe 2-2. Alafu Enzo Fernandez amalizie jameni. Bana kukazia Chelsea ni ngumu. Kukazia Chelsea bana ni ngumu bana. Nimeshangaa. Nimeshangaa sana.
Ah, Wakalusi.
Yes.
Wewe, weka moja, weka moja Wakalusi. Weka moja. Ai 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 Wakalusi.
Na wewe unapenda kubwa.
Wewe Wakalusi.
Unaona umeangukia?
Wewe. Asante sana.
Ah, wewe kuja kwanza na hujalipa. Wewe Weka pesa, weka pesa.
Sijalipa aje? Na si ndio hiyo? 07 Aha.
5 C 2 1.
Tuweze, thank you, thank you Wakalusi.
Imeleta nani kwanza?
Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez.
Na kwani umechange jina?
Si ni Enzo sasa.
Ah, si Wakalusi.
Ni Enzo Fernandez.
Ni Enzo Fernandez.
Imeingiana.
Wakalusi Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez.
Wakalusi Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez.
Ah, Wakalusi wewe.
Na wewe pia unapenda Umeangukia samaki kubwa.
Wakalusi wewe. Na hii ni mzuri hii.
Umeangukia samaki kubwa.
Hii inakaa Enzo hii.
Nijue umewin.
Sasa
Nijue umewin. Kama bila hiyo singefanya kitu kama hiyo. Na hii samaki itatoshea hiyo nini?
Ni sawa. Chelsea tumekubali nyinyi wakali. Tumekubali nyinyi Kings of Comeback. Yaani mmesema United zote lazima zi lose. West Ham United ime lose. Leeds United ime lose. Newcastle United inapigwa na Liverpool. Alafu kesho Manchester United inapigwa bwana. Liam Rosenior. Yaani umeamua aje? Umeamua kudominate Premier League jameni. Umeamua upigwi. Liam Rosenior hapana. Lakini kuna jamaa anaitwa Carrick. Kesho lazima apigwe. Bana Chelsea wanatumia madawa gani hiyo? Chelsea wanatumia madawa gani? Yaani second half bao tatu. Mmepiga West Ham comeback jameni. Mpaka nimeogopa. Chelsea mwavulie shati jameni. Lakini Tuesday, on Tuesday, we are very ready. We are very ready for Tuesday. Lazima tuwapige tuwatoe Carabao Cup. Dominate Premier League. Mshinde game zote. Lakini on Tuesday lazima tuwapige bado tutoka kwa Carabao. Ni mbaya. Enzo Fernandez apimwe. Enzo Fernandez ni machine. Enzo Fernandez, nimekubali wewe ni World Cup winner. Yaani umekufia Chelsea. Ulikuwa umevaa armband. Temo akakuja, ukampea jameni. Bana Enzo Fernandez unatumia madawa gani jameni? Enzo Fernandez unapiga bao ya ushindi. Bao ya ushindi. Umesema Chelsea lazima ishinde. Lazima Chelsea ishinde. Yaani wewe ni sawa, lakini mimi najua United zote lazima zi lose. United zote lazima zi lose. West Ham ime lose, Leeds ime lose, Newcastle ina lose, alafu kesho Manchester United Na Carrick ball yao lazima pia walose jameni, hapana bwana.
Win for Chelsea. Pale Stamford Bridge nao niliwaambia hatuwezi pigiwa. Tulikuwa tunapea maadui furaha first half. Second half si mmeona hata new comeback. Stamford Bridge is the home of comeback. Na mwezi niambia anything. Hii golden badge nitaishi kuwakumbusha. It's not for decoration. We are the biggest team in the entire wide world. Wewe.
Bwana wewe mwenye anapima watu wanipimia Liam Rosenior. Wewe unapima watu, nipimia my gaffer Liam Rosenior bwana. Yaani ni sababu ya pesa, sababu ni ya doo ya kichele ya mabao. Cucurella bao, Joao Pedro bao, Enzo Fernandez kutamatisha. Liam Rosenior ball bwana. Tuesday, Tuesday, Tuesday tunarudi uwanjani bwana. Wajackoyah, Wajackoyah, you are not ready for Liam Rosenior ball. Na Estevao hajarudi. Estevao kwa Brazil akikuja Tuesday hapo Emirates hapo tunakuja na Liam Rosenior bwana. Liam my gaffer, akuwe ni PE teacher, akuwe ni nani? Huyu ndio gaffer wangu bwana. Ai.
Hey, West Ham, si kama mlikuwa mnataka vita mngesema. Tungekuwa tumekuja kama tumejipanga. Mnataka kunyonga bana huyu kijana mdogo. Joao Pedro anawapea stress. Cucurella bana anafanya vitu hata muamini. Hey, imekaa mbaya. Hii ni Chelsea kweli. Comeback ya kutoka 2-0 second half tunarudi tunamaliza. Wenyewe first half tulikuwa tuna warm up. Sasa timu inakuja tunapiga. Walidhani tutapigwa. Si kesho wanacheza. Wacha tuone hao watafanya nini. Sasa Chelsea pale tumefika, hata UEFA tunafaa tupewe timu hata hatujaipiga. Wasitupei Barcelona tumezoea. Lakini leo ai Chelsea ni mbaya.
We did it. Guys, we did it. We did it. Chelsea, we did it. Hii ni klabu yangu nilichagua nikiwa na akili timamu, nikiwa sober. This is my club. This is Chelsea and we did it. Come on, Chelsea. I love Chelsea. We did it. Enzo and Pedro, South Americans. For the past 2 weeks, 3 weeks. We did it, guys. We did it. I can't imagine. I can't imagine haters walikuwa wametutegea aje. Gosh, we did it. Guys, we did it. 2-0 down to 3-2. We did it, guys. We did it. We did it. This is Chelsea.
Vamos! Come on. Give me that. Oh, no, they got you. Come on!
Wangu leo timu yetu inacheza inaitwa Leeds United na tunacheza na Arsenal. Na mtindo ni ule ule tu, either draw ama to win. Sisi hatutaki kwa mambo mingi. Tuko mtaa yetu na huku kwetu hatupigwi. The last 13 games tumepigwa tu moja peke yake. Na itakaa mbaya. Itakaa mbaya watu wangu, itakaa mbaya. Si wachezaji wa Arsenal ni wale wale tu. Goalkeeper ni wale wale anapigiwa nduki inaingia. But leo sisi tuko na Ampadu, Calvert-Lewin. Itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Aaronson. Aaronson ni mbaya leo, mabao zitakuwa au fia, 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 fia. It is called Leeds United. Wewe. Patane after game juu itakaa mbaya kwa Arsenal. Si hata draw tunachukua. Mbaya.
Shit.